Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika mfululizo wa kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Mobile Sheikh. Sheikh ambaye anatembea, lengo kubwa zaidi ni kukumbushana yale mema, lakini pia vile vile kukatazana mabaya, kama ambavyo ujumbe ambao umeletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara baada ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na mapumziko kadhaa. Hivi sasa tumerejea, na kama ambavyo wanafahamu kipindi hiki kinakujia mara moja tu katika kila mwezi. Kwa hivyo hii leo ni siku nyingine tena, na tupo hapa katika eneo la Mbagala Zakhem, na tupo katika kijiwe cha Zakhem Gahawa kipatikana hapa katika maeneo haya ya Mbagala Zakhem, na leo tupo na Sheikh Shawal Msati katika maeneo yake ya kujidai huku Mbagala. Mimi naitwa Khalid Omar kwa niaba ya wenzangu wote ambao wanashirikiana nao kutoka hapa Kishki TV, cameraman Yasin Buko akiambatana na Abdul Karim pamoja naye Mohamed Ghabesh. Kabla ya kukukumbusha kwamba nini ambacho kinafuata ni kwamba kama ambavyo ilivyo kipindi hiki kina nafasi ya Sheikh atazungumza, lakini pia hapo baadaye Sheikh atauliza maswali na atatoa zawadi kwa wale ambao watakuwa wamepatia sahihi kabisa yale maswali yake. Lakini pia waumini wa hapa katika kijiwe hiki cha Zakhem Gahawa watapata nafasi ya kumuuliza Sheikh maswali ambayo yanawatatiza. Na mimi ni mgeni tu kama ambavyo walivyo wageni wengine, ingawa tupo na mwenyekiti wa kijiwe hiki Bwana Maulid Gubi, naye pia ndio ambaye atakayetukaribisha pamoja na kumkaribisha Sheikh kwa ajili ya kufikisha kile ambacho amekuja nacho hapa. Nikusihi mtazamaji wetu, kaa nasi mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Mwenyekiti, salamu alaikum, na ni nafasi yako hii ya kwenda kumkaribisha Sheikh wetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuseme tumkaribishe mwenyekiti, karibu sana katika kijiwe chetu cha Zakhem Kahawa, pamoja na nyote ambao mliomo katika msafara mliokuja hapa. Tunakushukuruni kwanza kwa kuja ujio wenu. Karibuni sana. Jisikieni kama mko nyumbani. Kwa nafasi hii namkaribisha Sheikh Shawali Msati ambaye tuko naye hapa kwa muda huu atufikishie yale ambayo yuko nayo. Karibu sana Sheikh Msati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Leo nina furaha isiyokuwa na kifani. Furaha yenyewe inakuja kwanza, mimi hapa ndo nyumbani yani. Mbagala hii na umri wa miaka zaidi ya 30, tangu miaka kuanzia 90 niko hapa. Kabla haijakuwa hivi, yani mambo tu hapa na pale, majukumu na kadhalika. Kwa hiyo nasikia faraja sana ile kukutana na wenzangu hapa kwenye kijiwe chetu hichi cha kahawa za Kiema au kahawa Mbagala, alhamdulillah. Lakini pia niwashukuru viongozi ambao wa eneo letu hili kwa kutukubalia ombi letu na pia kukubali kuwa nasi kubadilishana mawazo kwenye kikao hichi, na hasa siku leo ya Jumapili. Tusha henyea huko, leo tunapumzika, tunakuja kubadilishana, kwa ni jambo zuri sana. Lakini niwapongeze zaidi na niwakumbushe kwamba hii ni maskani. Maskani. Tangu kwa wazee huko walikuwa na kitu, bali niko maskani, si hili jina si maarufu hili. Uko bali niko maskani basi nakupitia. Ni jina ambalo la kawaida. Sasa neno maskani sisi kwenye dini limetajwa. Wala msijione kwamba neno maskani kwenye dini limetajwa. Kwenye aya ya 15 ya surati 7 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayatun jannatani, hakika ilikuwa kwa watu wa saba, watu wa Yemen huko, fi maskani, kwenye makazi yao yale wanaokaa, Mungu aliwapa aya, muujiza, aliwapa jannatani, bustani mbili. Kwa neno maskani hata kwenye dini lipo. Neno maskani hata kwenye dini lipo. Na hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vikazi kama hivi pia vilikuwepo, watu wanafanya shughuli zao kisha wanakaa wanajadiliana hivyo, wana refresh kidogo akili, vipo. Lakini katika Uislamu tu tukawekewa taratibu Kwenye hivi vikazi vyetu tunapokaa, kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tujiepushe nayo. Ambacho nataka nizungumze kwenye huu muda mchache, na hasa kwa kuwa hapa tuko wanaume viongozi wa familia. Kuna changamoto ambazo tunazozipata sisi kama wakuu wa kaya kwa ujumla. Sisi kama wakuu wa kaya kwenye dini ya Kiislamu kwamba mwanamume katika familia yeye ndio kiongozi mkuu, na nadhani pia hivyo hivyo hata kwa wasiokuwa Waislamu utaratibu uko hivyo hivyo. Na changamoto hizi zinatukumba sote, sasa tuwe Waislamu tusiokuwa na Waislamu. Yaani mimi kama baba wa familia, pale ninapotaka kutekeleza ama kusimamia sheria niliyopewa sawa sawa na Muumba kuhusiana na wale walio chini yangu. Mfano, mimi si baba, natakiwa niwasimamie vyema watoto wangu katika kusoma, sawa? Lakini niwasimamie vyema katika maadili yalikuwepo mema mazuri. Sasa mimi kama mkuu wa kaya naona kwamba utaratibu wangu wa maisha na familia uwe 1, 2, 3. Lakini huwa kuna changamoto zinazojitokeza na hili halipingiki. Hakuna mwanamume yote yule ambaye anasema hilo halipo. Changamoto inatokea wapi? Mimi naona mtoto wangu ratiba iwe hivi, asubuhi anaenda shule, akirudi shule atarudi nyumbani atapumzika kidogo, of course atalala, akitoka hapo ataenda tuition au maeneo mengine. Au baadhi ya nyakati wengine wanawapa majukumu watoto wao kuwazoesha yale majukumu ambayo mume anafanyaje? Anafanya. Kasimamie biashara fulani hivi hivi hivi. Sasa changamoto ya kwanza ambayo inajitokeza wakati huo nataka kusimamia haya, sawa, yule mwandani au mama wa familia, wewe unasema hivi, yeye anasema. Kwa hiyo yale malengo yako uliyoweka kwa mtoto. Mfano si mzee anauza kahawa hapa, sawa, anaanzia kuanzia asubuhi anaandaa kahawa nini, ikifikia saa hizi ndio biashara. Sasa kutoka saa 7 ngoja nikapumzike. Lakini kuna majukumu pale. Mtoto kasharudi shule kwa mfano kama Jumapili, anataka sasa aje hapa. Kipindi hicho hicho mzee anamtaka na hii inamsaidia kumwelekeza hii kazi yake. Yeye anaweza akauma mtoto akaendeleza biashara, sawa? Sasa kipindi hicho hicho sasa mama mwenye nyumba anasema vingine. Sawa? Nenda shule, mama anasema nenda kwa shangazi yako kamuone. Kafue nguo ili naye apate mazoea ya kufua nguo, mama anasema hivi. Changamoto zinajitokea pale. Sasa kwenye hili maana yake nini? Baba mlezi katika familia anatoa amri kwa aliyekuwepo chini yake na watoto wanapaswa kufanyaje? Kutekeleza. Sasa ile amri inakuwa haitekelezwi na mke, na pia vile vile kwa yule mtoto inakuwa haitekelezwi. Changamoto ya kwanza, unakuwa mnyonge. Au hamjawahi kuona ile? Lipo. Sasa vitu vidogo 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 unaanza kukasirika tu, wewe malengo hayafikii. Changamoto kama hizi zinapojitokeza katika jamii zetu, tunahitaji kuzirekebisha kwa busara na hekima. Vinginevyo unaweza kuzuka moto mkubwa ambao hata kuuzima itakuwa shida, lakini si hivyo unaweza kupelekea sasa watu kufanyaje? Kuachana. Kwa nini? Sasa inapotokea hivi sasa katika dini inapotokea hivi, kama mke hatii ile amri yako, kuna taratibu zimewekwa pale. Sasa hizo taratibu, je, una uwezo wa kuzifanya? Anyway, tuache kama alivyo. Sasa ninyi kama ninyi, swali langu litakuja baadaye, mmewahi kukumbana na hizi changamoto na njia gani ulitumia kuifanya? Kama wanaume ni viongozi, arijalu qawwamuna ala nisaa, kuna mambo ambayo tunahitaji kuyaendea sawa sawa kwa akili, busara na hekima sana kuliko waganga wa kienyeji. Tunaendaje, jinsi gani ya kulea familia zetu, hasa katika mazingira haya ambayo kusema ukweli mazingira ya mchanganyiko huu, mazagazaa gani, watoto wetu hawatusikii. Lakini sio hatusikii tu, vile unavyotaka kama mkuu wa kaya iende watoto wae vipi, unapata changamoto za nani? Za mke wako mule ndani. Kwa hiyo katika kuliendea itabidi utumie busara. Sio tutapata changamoto kwa mke wako. Mfano, wewe unaona kwamba dada yako, shangazi yako, nani yako kwenye maeneo mengine, mtoto wangu akienda kule atashindwa kusoma, atakuwa mzembe, atakuwa atafanana na watoto ambao kwa dada yako kule na vitu kama hivyo. Pia nako kwenyewe ukimpeleka mtoto unapata nini? Changamoto.
Baada aende kule akae vizuri asome, atakuwa hasomi, atakuwa mzembe, atachukua ujinga wa kule anakuletea hapa ndani. Kwa hiyo malengo yako pia yanakuwa hayajafika. Sasa sisi kama rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa familia, tunahitaji kwanza kutumia ule wanaume wetu baadhi ya maeneo, kutumia amri ili yale malengo fanyeje ufikie. Na kutokana na nafasi yetu kwamba Uislamu unatuambia kullukum rai, nyinyi nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulu, na wote nyie mtaulizwa kwa vile ambavyo mlivyo vichunga. Ulimchungaji mtoto wako mpaka akaharibika kimaadili, mpaka akawa hovyo, akawa hivi hivi hivi, tutaulizwa. Lakini pia mwanamke naye ndani ya nyumba naye ni nani? Mchunga, naye atafanyaje? Ataulizwa. Hapa kuna nini? Kuna mambo atakayoulizwa mwanamume kama mwanamume, na kuna mambo atakayoulizwa mwanamke kama mwanamke. Kwenye nyumba kuna mambo yanamhusu mwanamke, kuna mambo yanamhusu nani? Mwanamume. Sisi kama wanaume sometimes tunataka tuwasaidie wake zetu kwenye majukumu yao. Kuna mambo mengine hawezi mwanamke kuyafanya. Wewe kama mkuu wa kaya unafanyaje? Unasimamia. Sasa yeye tangu asubuhi wewe umeondoka, kaenda kisimani kachota maji, kaenda sokoni karudi, kapika chakula, watoto wameoga, wamekwenda shule nini. Sasa leo ukirudi jioni kama mkuu wa kaya, unaangalia kuna kazi gani pale. Basi hata ile kuosha viatu vyako unasubiri mke afanye. Labda ile kushona ile nguo yako unasubiri mwanamke afanye. Kuna kazi zingine kama tunaweza kuzifanya tunafanyaje? Sasa vitu kama hivi ambavyo mwanamume ungeweza kusaidia na kuepusha migogoro kati yako na mke, naelewana vizuri eh? Wewe vifanye kwa wakati wako eh? Mfano kama hujakuja kwenye kijiwe kama hapo kuanzia saa 11 kwenda mbele, hapa mapema hapa unafua nguo, una pasi kwa ajili ya kesho, viatu vyako mwenyewe unavirekebisha safi. Hivi itamsaidia kwamba mkeo na yeye kwamba yani vitakusaidia wewe, vitamsaidia mke wako, lakini vitasaidia kuondoa zile changamoto ambazo zinatokea, labda hajakufulia, hajakupasi, vitu ambavyo na wewe mwenyewe ungeweza kufanya, ungeweza kuvifanya. Sasa kwenye maeneo ya kila mmoja ataulizwa kwenye majukumu yake. Mume naye ataulizwa, watoto gani, watoto walisomaje, walivaaje, walikulaje, umewalea vipi, umewasimamia vipi, umewapa miko gani? Na wanasema kwamba mtu akishindikaniwa kulelewa kwenye familia yake, dunia pia itashindwa kufanyaje? Kumlea. Lakini watu wa pwani wanasema asiyefundwa na nani? Na wazazi wake atafundwa, ulimwengu atakufunda.
Ulimwengu.
Baba ukataza usiibe, usifanye hivi hivi, usikia ukija kumtani tunakuwasha moto tu. Tutakupiga tu. Sawa eh? Sasa kama kuwa familia kuna changamoto hizo na zinginezo ambazo tunazipata, sasa zinapojitokeza kwenye familia zetu, tunahitaji kutumia busara na hekima katika kufanyaje? Kuziendea, ili yale malengo yako uliyojiwekea kwa mtoto wako yaweze kukamilika. Nadhani sijui tumeelewana wote. Nilikuwa nataka kwa ufupi nazungumzia changamoto tunazozipata wakati wa kusimamia majukumu yetu kama wakuu wa kaya. Kila mmoja hapa ana changamoto zake. Conclusion yangu anasema wakati tunaziona hizo changamoto tutumie busara na hekima. Lakini pia vile vile kama wakuu wa kaya tusilegee sana, tusiwe wakali sana, kwa sababu ipo siku tutakuja kuulizwa mbele ya Muumba kuhusiana na majukumu yetu kwa hawa walio chini yetu. Leo of course kama mkuu wa kaya, mke wangu usiende kwenye hili, mke anafanyaje? Anakwenda. Na sometimes anatokea bila ruhusa, bila ridhaa. Wewe unarudi nyumbani, yeye hayupo na nini. Sasa zinazotokeza changamoto, tumia busara na hekima ili ufikie malengo. Na sisi ndio tunaopata hasara. Unajua tunapata hasara gani? Mimi leo nimeoa mke wa kwanza, zimetokeza changamoto. Ile gharama yangu ya ndoa ya kwanza milioni 5. Changamoto zilipozienda vizuri tunakuja tunaachana, sio? Napoachana wanawake sasa hivi analeta fuso, analeta kele, anapakia vitu vyote. Wewe kesho kutwa unataka kuoa tena, unaanza alifu na kidole au alifu na kijiti. Unaanza na kitanda, mahali, sijui nini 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 nini. Mnakwenda naye kama mjeshi vyema, mnafanyaje? Mnaachana, anabeba. Kesho na kesho kutwa unatafuta tena mtaji mwingine. Yaani kunakuwa na vitu vingi, changamoto changamoto. Sasa ili tusifikie umaskini kwa kumasikinika kutokana na hawa wanawake zetu au wake zetu, tunahitaji kuwa na busara na hekima kuendea mambo sawa sawa, ili tusiwe kila saa tunaoa tunanunua fenicha na kadhalika na kadhalika. Mimi kwa ufupi Maneno yangu yalikuwepo haya, nilikuwa nakusudia kuzungumza changamoto tunazozipata wakuu wa kaya katika kusimamia majukumu yetu kama tulivyotakiwa na Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana.
Na mtazamaji wa Kishki TV, ndiyo hivyo ambavyo anavyomaliza Sheikh wetu Sheikh Shawal Msati maeneo yake ya kujidai kabisa huku Mbagala ambapo tupo katika siku ya hii leo hapa katika Zakhem Gahawa, na amezungumzia kuhusiana na majukumu ya mwanaume na kile ambacho anachokifanya katika nyumba yake na changamoto zile ambazo wanazipitia. Ndugu zangu ambao nipo nao hapa, ni nafasi kwao kumuuliza maswali Sheikh Shawal, vipi ambavyo zile changamoto, kama kuna chochote ambacho kinamkabili ama anaweza namna gani vile vile kuweza kuitatua. Kwa hiyo natoa fursa kwa wana kijiwe cha Zakhem Gahawa hapa sasa kumuuliza swali Sheikh, na Sheikh yupo tayari hapa kwa ajili ya kuwajibu, na mwenyekiti mzee wangu Maulid hapa ndo ambaye utakayetuongozea zoezi hili la kumchagua nani ambaye atakuwa na nafasi ya kuuliza hilo swali, yupi ambaye wewe mwenyewe ndo utakayempendekeza. Kwa hiyo nafasi kwenu ndugu zangu kwa ajili ya kuweza kumuuliza swali Sheikh Shawal Msati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Asmani Mpili. Naomba nikuulize Sheikh juu ya yale uliouliza, uliozungumza, kutuelekeza juu ya namna Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza jinsi ya kulea familia na kukaa na mke. Umekaa na mke kama ulivyozungumza, tujitahidi kukaa nao ili kuepuka kuwaacha acha kwa sababu itasababisha hasara. Sasa itokea vile mwanamke umemwacha, lakini ulipomwacha umezaa naye watoto wawili, mmoja au watatu. Sasa alipoondoka na vile vitu hapo, alipoondoka pale katika nyumba akabeba na watoto. Na sisi kama sisi tunatakiwa tulee watoto vile Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza tuwalee. Sasa alipoondoka nao kule watoto, analea watoto anahitaji yeye. Je, nini tufanye? Hilo swali.
Vinajitokeza. Mfano, mizozo inaanza mfano katika tunaita mapambo au furniture za ndani. Mke anataka kama hivyo, mke anataka kuzibeba kuondoka nazo au anabeba kwa lugha nyepesi. Kwenye hizi furniture tuna aina kuu mbili. Tunaangalia hichi ambacho mke anachotaka kuondoka nacho katika asili, huwa kwenye asili ya jamii husika huwa anamiliki mwanamume au anamiliki mwanamke. Hatua ya kwanza tunaangalia. Mfano, si tu hivi anamiliki mwanamke au mwanaume, na kuna vingine anaweza akamiliki mwanamke na anaweza akamiliki mwanamume. Mfano, mwanamke ana dressing table, sio? Sasa wameachana, mwanamke anadai kwamba ni ya kwake na mwanamume anasema hii ya kwangu. Tunaangalia hatua ya kwanza, hii dressing table asili anamiliki nani? Ya mwanamke, ya kwanza. La pili tunaangalia hii dressing table ina thamani kiasi gani? 100,000, 200,000. Tunamwangalia mwanamke kwa yeye kama yeye ana uwezo wa kupata 200,000 wa kununua hii dressing table. Tunamwangalia yeye kwa sasa ana shughuli gani, tunamwangalia yeye na tunaangalia mpaka familia yake, uwezekano wa yeye kumiliki dressing table kwa 200,000 anao. Lakini la tatu tunaangalia wewe una idai ya kwako na yeye una idai ya kwake, sawa? Kuna ushahidi wowote toshelezi wa kuonesha kwamba huu kweli unamiliki ya mwanamke? Kama hakuna ushahidi sasa ambao kwamba unaonyesha wa mwanamume au wa mwanamke, kama mwanamume tunaambia lete ushahidi, akitoa ushahidi wa kwake jambo lifanyaje? Limeisha. Mwanamke akisema ni la kwake, sawa, lete ushahidi. Hana ushahidi, mwanamume anao, jambo limeisha kwamba ni ya mwanamume. Sasa mwanamume hana ushahidi, mwanamke hana ushahidi, lakini tuangalie hili jambo kiasili, huwa anamiliki nani? Anamiliki mwanamke. Je, baada ya hapo mwanamke huyu ana uwezo wa kupata hili? Ndiyo. Muda kuwa mwanamume hana ushahidi kwamba kwake, tunampa mwanamke kwa sababu ndo asili. Umeeleweka? Lakini changamoto ya pili inakuja sasa, hawa watoto tunaangalia mwanamke anataka kuondoka nao na mwanamume anataka alee. Tunaangalia jambo la kwanza, hawa wanawake, no, hawa watoto wana umri kiasi gani? Kama ni watoto wenye umri kutoka mwezi wa kwanza mpaka miaka 8 hapa 9, sawa?
Kwa mujibu wa sheria ya dini na hata nadhani of course ya kidunia kwamba tunaangalia huyu mwanamke tunaweza tukampa. Lakini pia tunaangalia huyu mwanamke yenyewe ambao watoto wenye umri huu, je, anao uwezo wa kufanyaje? Kuwalea na kuwasimamia? Kama mwenyewe yuko vizuri ana uwezo wa kuwasimamia, of course tunafanyaje? Tunampa, na baba au msimamizi wa kaya yeye atakuwa anahudumia watoto wakiwa kwa huyo mama. Lakini kama mimi au mkuu wa kaya, huyu mwanamke hawezi kusimamia watoto wake vizuri. Mimi ninaye dada, ninaye mama, ninaye shangazi, sawa, na watoto wengine, na anaidia kusimamia watoto, tuna na hii makubaliano, tunachukua wale watoto wapeleka kwa dada yangu, mimi ataendelea kukaa pale. Na yeye akihitaji watoto aweze kuwachukua kwa muda, anakuja anachukua, anafanyaje? Anaondoka. Kwa hiyo nataka kusema kwenye mapambo, kwenye vitu ambavyo migogoro inatokea baada ya kuvunjika kwa ndoa, sheria itahukumu baada ya kuangalia urfu na ada ya wale husika. Kwenye swala la kiwanja mfano au nyumba, anaweza kamiliki mwanamke, pia anaweza kamiliki nani? Pia anaweza kamiliki mwanamume. Sasa ikitokea tulijenga wote, ya kwetu tulichangia, taratibu ile ile, leta ushahidi, kaleta hati za mume, jambo limeisha. Tuliandikishana nani nani, mke na mume, jambo limeisha, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nadhani nitakuwa nimejibu japo kwa ufupi swali lako, japokuwa majibu marefu. Asante sana.
Shekhe, mada ni nzuri na naweza nikasema kwamba inaendana na wakati uliokuwepo. Changamoto katika jamii zetu imekuwa kubwa hasa baada hii teknolojia ya mapinduzi ya kiteknolojia, hususan katika masuala mazima ya utandawazi. Sasa nyinyi kama mashehe, sisi kama waumini, na nyinyi ndio viongozi wetu, yale ambayo yanayohusu Kiislamu tunafahamu kwamba tunaweza kukimbilia nyinyi. Jitihada zenu ni zipi kutatua changamoto zinazotokana na teknolojia, kwa sababu zote zinagusa jamii zetu, kuanzia wake zetu, watoto zetu na jamii kwa ujumla. Nafasi yenu katika hili ni ipi?
Asante bwana, nashukuru kwa swali lako. Kimsingi kama kuna kipindi ambacho sisi kama wasimamizi ni kizito, ni kipindi cha sasa hivi. Uzito wake uko wapi? Uzito wake uko sehemu kuu mbili. Uzito wa kwanza, sisi wasimamizi wa kaya na wale tunaowasimamia hatuna elimu toshelezi ya hizo teknolojia. Ila kwanza hii. Nikisema hatuna elimu maana yake nini? Mimi kama sina elimu nitashindwa kutofautisha hivi meseji hii niliyotumiwa kweli imetoka kwa mume wangu kama kaniacha au imetoka nafasi upande mwingine. Sawa? Hii kweli sauti iliyoigizwa kweli ni ya mwanamke hii ambaye anasema hani baby vipi hivyo, kiasi kwamba mwanamke kaikamata anasema huyu mume wangu ana mtu mwingine. Sasa changamoto iko hapa, hatuna elimu toshelezi ya hizi tech ambazo zinasababisha magomvi, kuuana na kadhalika. Muda tu hautoshi, kuna visa vinatokea kama hivyo ambavyo watu wanavitengeneza kabisa. Mtu anatengeneza kisa tu cha makusudi, mradi kwa dakika fupi. Kuna mtoto mmoja alikuwa anakaa jirani na mwenzie, mtoto mzuri vizuri, ikatokea kama sehemu moja kuhamia sehemu nyingine. Sasa rafiki yake ambaye alikuwa anakaa maeneo tuchukulie kama Mtoni, anakuja huku Mbagala, anakuja kumtembelea. Sasa ubinti sio mzuri, anataka kumharibu kimaadili, anamtafutia wavulana. Sasa ubinti anakataa, hapa mimi sitaki, sitaki, sitaki. Huyu inamkera. Anaenda kwa watoto wa kiuni, sawa? Anaambia bwana, sikilizeni. Pale Mbagala pale kuna rafiki yangu, nakupeni namba ya simu ya ndani ya baba yake. Alafu ikifikia saa 4 saa 5 mpigieni simu. Yule anachukua namba ya simu mvulana, saa 4 anapiga simu. Halo, shikamoo baba. Marhaba, mimi naitwa Juma. Naitwa Juma, nataka nani? Mimi namtaka Aisha. Aisha, wewe Aisha nani yako? Ah, baba samani baba. Aisha mimi ni mpenzi wangu au girlfriend hivyo. Umemjuaje? Ah, mimi namjua muda mrefu kabisa. Tangu miaka 5 kabla hata hajahamia huko. Unamjuaje? Na kama nikuthibitisha kwamba kweli namjua, upande wake wa bega hapa ana kovu huyo. Na sehemu yake ya paja hapa pia ana kovu. Lakini anataja alama ambazo mtoto anazo.
Sawa? Baba anaenda kumuuliza mke wake, kweli mtoto ana alama hizi? Ndio. Baba kashahakiki kwa mke wake na yule kashathibitisha kweli huyu anamjua vizuri kwa dalili hizi. Anaingia ndani, anafungua, piga mangumi, piga kisawasawa, fungia ndani, hamna kula, nini nini nini, mpaka anavuja damu. Mtoto anapelekwa hospitali, anakaa siku 2 3 4 5 6. Mzazi bila kuchunguza, bila kujua, amempiga mtoto wake. Huyu mbea, yule rafiki yake anakuja hospitali, anakuwa vipi? Ah, ajambo. Anaongea na nesi, nimemkomesha, nimemkomesha. Yes, aifahamu shungi shungi tu, sijui nini nini nini, nimemkomesha safari hii. Mtoto kashaumia, kashaathirika. Kwani wewe nani? Ah, pesa akataa wanaume, na ndio babake mkali sana. Nimemsakizia tu wauni, wampigia simu baba yake, baba yake akampiga mwenyewe vibaya tu. Ah. Anaondoka mtoto, nesi anakuja mama yake, anambia, hey, imekuwaje mtoto? Hawasemi kwa sababu so. Sawa? Sasa anambia sikilizeni, nyinyi mmefanya kosa la kumpiga mtoto pasina kufanya uchunguzi. Mtoto wenu yuko 1 2 3 hahusiki, lakini katengenezewa zengwe. Sasa hapo utaona kwamba jinsi gani sisi kama wazazi hatujui zile teknolojia, hatujui kama zinaweza zikaharibu jamii. Hii hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, changamoto ambayo tunapata kama mashehe kwamba wengi katika wake zetu hawahitaji kusoma dini. Na sisi kama changamoto nyingine, sisi kama wasimamizi, kuna baadhi ya maeneo ya dini tunaweza sisi tukatoa mafundisho, lakini kuna maeneo mengine lazima wanawake waliosoma dini wafanye kazi hiyo. Mimi kuna sehemu kufundisha siwezi kusema wazi wazi, lakini mwanamke ana uwezo kupasuka kwenye hili, fanya hivi hivi hivi. Ile kutokea wakati wa Mama Aisha radhiallahu anhu, mtu mmoja alikuja kuuliza swali, mtu akimaliza hedhi atakuwa afanye nini? Ah, ukishamaliza utachukua pamba, utaweka si manukato na afu utaweka. Muuliza sema utaweka wapi? Utaweka tu wapi? Anamuuliza Mtume sasa, utaweka tu wapi? Ah, Mama Aisha akaona hii zengwe, akaamua kumkamata akaondoka naye mle ndani. Kaambia utaweka sehemu hii. Lakini Mtume sasa akashindwa kuashiria kwamba utaweka sehemu fulani. Kwa hiyo tukiwa na wanawake ambao wanajua dini, kuna baadhi ya maeneo kazi ambao wataifanya wao. Kwa hiyo juhudi zetu sisi kama mashehe, kama wasimamizi wa dini, na sisi tuna changamoto zetu kwamba wazazi kama wazazi, familia hawana elimu tosha ya teknoloji, lakini na sisi pia vile vile tunashindwa kuwapata wahusika, kuwafikishia yale ambayo tunayo. Ndio hivi tunaganganja kupita humu, ili mradi anaweza akasikia huyo akasikia yule, ujumbe uweze kufika. Nadhani nimejibu swali lako japo kwa ufupi. Asante.
Na swali kidogo ambalo nataka kuuliza, kama itasaidia kwenye jamii tuliyekuwepo itakuwa sio vibaya. Nachotaka kutaka kufahamu tu tatizo kitu gani? Manake zamani wazee wetu ndoa zao zilikuwa zinadumu sana. Unaweza ukakuta wazee wetu wanavyoana katika ndoa, inaweza ikafikia hatua akaishi mpaka akafikia mmoja anakufa. Yaani kwa muda mrefu kabisa wameishi kwa miaka mingi. Lakini tatizo sasa hivi ndoa zimeshafikia hatua watu kuita suna. Yaani unaoa leo, baada ya miezi miwili mitatu unakuta tayari mwanamke ashaanza kuleta matatizo, anafikia hatua kurudi kwa wazee wake. Ili tatizo linatokana na nini?
Asante bana, nashukuru swali lako linanirudisha nyuma niweze kutoa maelezo ya zamani. Wallahi wazee wetu wa zamani, Allah alipe na asamee madhambi yao, walikuwa na busara na hekima. Mfano, mzee yupo kijijini, ana eneo lake pale, ana watoto wa kiume na pia ana watoto wa kike. Mtoto wa kiume huyu akifikia umri, anaanza kumpa mikoba kidogo kidogo, mikoba ya kazi, anampima, anamwangalia mpaka inafikia hatua sasa, huyu mwanangu kwa maisha haya na umri huu anapaswa sasa kupewa mwenza. Wazee wale hawakurupuki, anaenda kwa rafiki yake, anakuambia bana, nimekuja, naomba tuunganishe udugu na urafiki. Una binti huyu hapa na mimi nina kijana wa kiume, naomba tuwaunganishe. Wanakubaliana. Wakishakubaliana, mzazi huyu anarudi nyumbani, anamwandaa sasa mtoto wake, anaenda anamkatia shamba, analima mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ili kumjenga na kumwandaa kwamba kuna jukumu ambalo linafanyaje, linakuja mbele yake, na akiwa mvivu anamshughulikia mpaka anakaa katika mstari. Baadaye sasa Utajenga kibanda chako pale. Anatafuta udongo, nyasi, miti, anajenga nyumba yake pale kijana. Anapojenga anaenda anaoa. Akishaoa tayari kaoa kwanza kwa nani? Kwa rafiki yake, kwa mzazi wake kwa mpesi, lakini anakaa pale mbele ya kada nasi, anaona. Je, amekwenda shamba? Hajaenda? Mke kala? Hajakula? Anaishi naye katika utaratibu gani? Utaratibu mzuri, alhamdulillah. Akiteleza mbele, hapa umekosea mwanangu. Maisha hayako hivyo. Kwa nini ulimpiga? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Anamwangalia kwenye miezi 6, mwaka. Baadaye anaweza akamtoa sasa, kuanzia sasa hivi nakupa shamba la kule, kalime kule, kakae kule, uishi na familia yako. Sisi hapa sasa watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Sawa? Katoka kule kijijini Mbwinde kwetu, kaja Dar es Salaam hapa. Kamuona mke mtoto wa Magomeni. Sawa? Kwanza kamuona mwenyewe, kamchumbia mwenyewe, kaenda na kijana mwenzie kupeleka barua ya ushenga mahali, kaoa, anarudi hapa. Hapa anapokuja naye Mbagala Kizuiani, hapa alipozungukwa kote kuna yale yale majimama, masingo mama, ongezea unavyojua wewe mtaani pale. Lakini ongezea kwamba wote umri wao na unafanana. Hivi unatarajia nini huu moto, nichukue moto alafu umeuleta kwenye jivu hapa. Unafikiri huyu maisha yatakuwa mazuri? Wewe umeondoka, yeye ndo anakaa jirani na hawa wa mama wa aina hii. Unadhani watamfundisha nini? Si unaelewa vizuri eh? Sasa kama mtoto katoka Magomeni, kaolewa huko bila uchunguzi toshelezi, anakuja hapa kwa hao, unatarajia nini? Unatarajia yale yale tu ya mtaani ndio atakayochukua. Mtoto umemuoa vizuri, kama alikuwa na adabu vizuri, lakini baada hapo anaweza kufanyaje? Kupondoka. Lakini wazee wetu walikuwa na busara na hekima jinsi ya kusimamia zile ndoa. Sisi leo baba akishasikia ukaoa, hana uwezo wa kumkataza mtoto wake kwa sababu anaowazunguka ndio wanaomfundisha. Jamii alionayo yote ndio hiyo imepondoka kimaadili. Of course lazima achukue yale yaliyo karibu naye. Lakini wazee wetu walikuwa na busara, walikuwa wanazifanya ndoa katika mazingira haya. Kwa sababu nini? Sababu ni hiyo kwamba wazee wetu walitumia busara, sisi leo tunaangalia tu mambo ya uzuri wa mwanamama na vitu kama hivyo. Nadhani utakuwa umenielewa mzee wangu.
Salamu alaikum Sheikh. Swali langu mimi naomba nikuulize kidogo unisaidie. Na mke wangu tumeishi miaka mingi kidogo. Nimetaka kuoa tena mke wa pili. Naam. Lakini sijamwambia. Siku niliyomwambia muda huo huo akapata umauti. Je, nina makosa?
Makosa unayo. Kosa la kwanza kwenye dini sisi tunaambiwa fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye kujua. Wewe una mke mmoja na umeoa mke wa pili, unatakiwa uje kuwauliza watu wenye ambao washatangulia kuoa. Bwana wewe, mimi nimeoa mke wa pili lakini nataka kwenda kutoa taarifa nyumbani kwa mke wangu, nifanyeje? Umeelewa? Sisi tuna busara kwenye mambo hayo. Sasa wewe umezomoka tukupu, nimeoa, umeua. Ulikuwa unapasa nini? Ulikuwa upaswa kama alikuwa anafanya wazee wa zamani katika msiba. Sawa? Msiba umetokea kule Kibiti, wapi sijui kama unavyosema wewe, Nyanjati kwenu.
Ndio.
Allahu Akbar.
Ndio.
Unaona bana?
Ndio Sheikh, nakusikia sana.
Unamchukua mamie Shegele, unaondoka naye taratibu. Bana, yule mgonjwa kule kazidiwa. Unaona bana? Unaondoka naye na kwenda zetu jaribu Kibiti, sijui Nyambunda, unafika kwa mama mdogo kidogo. Ah, si ndio tumekuja tena hivyo, wala anakuandalia ugali, unakula vizuri kabisa. Basi naondoka. Bana, yule mgonjwa kazidiwa sana. Sawa. Mpaka mnafika kwenye eneo, jambo analikuta liko pale. Simuona busara wazee wetu. Lakini angemwambia tangu uko Dar es Salaam, angembeba kwenda naye kule. Jambo linaanzia hapa hapa. Pia vile vile kwenye kutoa taarifa kuna hekima yake. Kwanza, hatua ya kwanza. Sawa? Unatakiwa uanze kumwandaa kisaikolojia. Mke wangu nakupenda sana tu, lakini pia vile vile nahitaji kutekeleza sheria ya Mungu ya kuongeza. La kwanza hilo.
Unaka, yani ule wimbo ule unauimba wimba ule unauimba wimba mpaka anauzoea ule wimbo. Hujaoa hapo. Unaona bwana? Unakwenda sometime unamtia vizawadi kidogo, anazoea zoea. Unakwenda nataka kwenda kuoa kesho afu uendi. Ushaelewa? Yaani unaenda mpaka hatua kwa hatua. Sasa siku ya kuja kutoa taarifa, usende direct. Unamtafuta mdada mmoja mtaani kule. Naambia kwamba mimi nataka kuenda kuoa. Alafu huyu ndio anakuja kusema. Si umeelewa? Lazima atakuja kumwambia, mume wako anataka kuoa au kaoa. Yule anataka kuoa, anaanza kuvuruga vuruga. Temperature ya kusikia kwa huyu tofauti na temperature ya kusikia kwako mwenyewe direct. Umeelewa? Akija lazima alianzishe moto, nasikia umeoa. Sasa na wewe kama mwanamume kiongozi unatafuta njia, mbinu, busara. Si umenielewa? Baada ya hapo sasa ukija kumwambia kweli nimeoa, haitokuwa kama vile ulivyomwambia tit for tat. Kwa hiyo umeua. Sawa, kwa kukusudia au kwa bahati mbaya, lakini umeua.
Asante, asante Shehe.
Asante sana.
Sawa, na swali langu la pili, mke wangu nimekaa naye miaka mingi.
Ndio.
Bahati mzuri tumepata kibanda au nyumba ya kuishi. Mke yule ameshinda mazingira, tumeachana. Lakini kwenye karatasi zile za hati za nyumba lina jina langu. Mke yule anadai mimi ile nyumba niuze na yeye apate haki yake. Je, hilo linawezekana?
Haya bana. Kati ya mke na mume kwenye maisha wana uwezo wa kufanya vitu tofauti. Wanao uwezo wa kufanya vitu ushirika, lakini pia wanaweza akafanya kila mmoja kitu cha kwake. Yaani mwanamke akamiliki kivyake na mwanamume akamiliki kivyake. Tunaangalia source ya hilo jambo. Hiyo nyumba wakati mnajenga, mlijenga katika mfumo gani? Katika mfumo wa ushirika? Sawa? Au mlijenga tu pasina makubaliano? Kama mlijenga katika mfumo wa ushirika, tunaangalia kila mmoja alishare kitu gani, alishare kiasi gani kwenye hiyo nyumba. Maana yake sasa tutakuja kuuza kulingana na share ambayo kila mmoja akafanyaje, ametoa kwenye hilo, ugomvi umeisha. Lakini katika mazingira ya kawaida mmejenga bila, yani kajenga mume na jina liko la kwako, mmeachana. Sheria ya dini inatuambia wewe mwanamke, mume unawajibika kumpa kitu kinachoitwa kitoka nyumba kulingana na uwezo wako ulionao. Mfano, nimemoa mwanamke milioni 2, tumeshazaa, tumeshafanyaje fanyaje, leo namwacha, anaenda kule kijijini, anaenda kuanzaje maisha? Na unao uwezo, basi mimi nampa 500,000 akaanzie maisha, 200,000, 300,000, anaenda na yeye anaanza maisha, sio kugawana nyumba. Kama kugawana nyumba tuangalie labda ilikuwepo kushare au vipi na vitu kama hivyo. Lakini kama umejenga wewe na mshazaa, kwa dunia sasa hivi unadhani mshauza nyumba hawa watoto wamezaa inakuwaje? Changamoto nyingine ambayo itamuelemea mtu mmoja au mwingine. Sasa yote kwa yote tunaangalia hiyo nyumba mlijenga katika mazingira gani. Kimsingi kila mmoja kati yenu ana uwezo wa kumiliki mali.
Je, mwanamke huyo kama atakuwa anasema anapeleka mahakamani?
Kama anakupeleka mahakamani, sawa, mnaenda, vyombo vya sheria vipo na vyombo vya dini pia vipo, vitaangalia hii haki ni ya nani. Na lingine sasa, hii kwa faida tu ya kikao chetu hiki, kwenye mambo ya mke na mume, kuwa mvumilivu, kuwa mwenye subira sana sana. Haki yako haitapotea hata siku moja, haitapotea. La kwanza. Lakini la pili, kama unaona vurugu nyingi, kubali kusamehe, mpe huyo, mwachie na wewe anza. Si umeelewa?
Asalamu alaikum.
Asalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi na swali kidogo, sababu nauliza swali ambalo nahisi lishai kutokea somewhere.
Ndio. Naam.
Hivi mfano labda unakuwa kuna mtu ambaye ni Muislamu, imeenda katika mambo yake katika maisha kwa akili zake timamu, akaamua kwenda upande wa pili, akawa na maisha yake ya dini nyingine, lakini familia inajua tu, lakini hawana ukaribu naye. Ikatokea yule mtu akaugua akapata umauti, wale ndugu wana wajibu wa kumzika kwa niaba ya dini yake ya mwanzo, au utaratibu uko vipi hapo?
Yaani mtu alikuwa Muislamu akatoka akaingia dini nyingine, akiwa huko akawa amefariki.
Ndio.
Swali la msingi, nani anastahiki kumzika? Si ndio?
Exactly, ndio swali langu.
Sisi katika dini, kama mtu kwanza, hatua ya kwanza, kama mtu atakuwa amefariki akiwa katika Uislamu, wa kwanza kumsimamia mazishi yake ni wale wanao wanaoweza kumrithi. Mfano imejina alifariki mtoto, kwa hiyo baba, babu, mama, kaka pamoja na kadhalika, hao ndio wenye power ya kuweza kumzika huyo. Lakini kama hakuna hawa, viongozi wa dini wanasimama kwa niaba ya familia ya huyo marehemu. Kwa hiyo watamzika, jambo limeisha. Tena ni wajibu kwao, wasipofanya hivyo wanapata madhambi. Si mnaelewa? Lakini sasa kama akaenda upande wa pili, sisi kama sisi huku familia kama familia, maadama yule alishatoka ameingia mkono mwingine, hayo majukumu ya kwake, isipokuwa tutaenda kama wanadamu. Si mnaelewa vizuri? Tutaenda kama damu mwingine, ndugu yetu amefariki, tutalia kama tunalia vingine. Si mnaelewa vyema? Kwa wao watamsimamia, watazika na mambo kama hayo.
Sasa swali la nyongeza, kama utaratibu wa dini ndio uko hivyo, hawa inapojitokeza kwamba alikuwa upande wa pili na taarifa wanazo, baada ya kukutwa na umauti yule mtu wamechukua kwa nguvu kumzika kwa mujibu wa dini yao. Sasa kwa upande huo wanakuwa wako sahihi au wanakuwa wako tofauti? Kwa sababu
Yaani wamejua kwamba ndugu yao kaenda kushoto na kafariki 100 kwa 100, wakachukua na wakaja kufanya mazishi kama ya Kiislamu, wamefanya makosa.
Shekhe, inavyoonekana katika matatizo mengi yapo katika ndoa, na katika malezi. Sasa hakuna utaratibu, kwa sababu kama umesema mwanzo, wazee wa zamani walikuwa na utaratibu kuandaa vijana wao kuingia katika ndoa.
Familia zao.
Hakuna namna ambayo nyinyi mashehe mnaweza mkatafakari, mkafikirie, mkalifikiri jambo kwamba pawepo utaratibu wa kuandaa vijana kabla hawajaingia katika ndoa, ili kuepusha mgogoro ambao mara kwa mara unakuwa ukijirejea.
Sisi mtu katika kusoma jambo lolote anajifunza nadhani kwenye maeneo matatu. Hatua ya kwanza anajifunza kupitia familia yake. Sasa kama familia iko vizuri, of course itamlea mtoto katika mazingira mazuri. Lakini la pili anasoma kwenye vitengo vya kusoma kama mashuleni, madrasa na kadhalika. Lakini la tatu anajifunza kupitia marafiki wanaomzunguka. Ina maana nafasi hizi zote hizi atashindwa kujifunza? Sasa ndio tatizo likopo. Wazazi hawatambui jinsi ya kulea, kusimamia huyo mtoto, kwa hiyo shida. Lakini pia vile vile kwenye maeneo ambayo anatakiwa kusoma, sawa, nao wenyewe je, wanazo taaluma toshelezi, sawa, ya kuweza kumwandaa huyo mtoto? Je, wanayo pawa? Je. Na huko kwenyewe unakwenda kuna vishawishi kibao. Kama hajaleleka nyumbani, anapokwenda pia vile vile na kuna vishawishi kibao ambavyo havitoshelezi, lazima apinde. Sasa kimsingi wazazi ndio jukumu la kwanza, ndio chuo cha kwanza cha kumlea na kumsimamia huyo mtoto, na anapotoka hapo kule anakokwenda inakuwa nini? Ongezeo tu kwenye yale ya msingi aliyopata katika familia yake. Sasa shida tunayopata sisi kama viongozi wa dini, sisi hatua ya kwanza tunaishia kwenye ile mimbari zetu ya msikiti. Sio watu wote wanakuja msikitini. Kwa hiyo unaweza kukaa pale katika jamii watu 20, 30, 100 wanaokuzunguka basi. Sasa hatuna uwezo tukatoka huko nje unless kutumia vyombo kama hivi sasa hivi, labda sisi tunazungumza hapa tuko watu kama 100, 200, kesho wataangalia wengine, watasikiza vingine, ujumbe unafika katika mazingira kama hayo. Lakini bado kama wakuu wa familia tunalazimika, tunawajibika kuwalea na kuwasimamia familia zetu vilivyo, ili mradi tuwe na jamii bora itakayomwogopa Mungu, jamii bora itakayojua, itakayoheshimu sheria za nchi, itakayoheshimu wakubwa, wadogo na kadhalika na kadhalika. Kwa majukumu bado yetu.
Naam, asante sana Sheikh Shawal Msati. Bila shaka mtazamaji wetu anatufuatilia, lakini pia na ndugu zangu ambao niko nao hapa Mbagala Zakhem watakuwa wamenufaika na hiki kidogo ambacho ametuletea katika siku ya hii leo. Na sasa kutokana na muda nao unakwenda kwa kweli, ni nafasi ya Sheikh Shawal sasa kuenda kuuliza baada ya nyinyi kumuuliza Sheikh, sasa Sheikh nafasi yake kuuliza maswali matatu, na kila ambaye atakayepata kwa usahihi swali hilo ana zawadi yake ambayo imeandaliwa kutoka Kishki TV. Kama kawaida, mwenyekiti wetu ndo ambaye atakayetuongozea zoezi hili. Karibu Sheikh.
Asante. Swali langu la kwanza kwenu, nimesema kwamba Hapa tulipo, swali A, hapa tulipo katika Kiarabu kuna jina lake linaitwa. Karibuni. Linaitwaje jina hilo? Bana vidole kama vyote.
Shehe pale. Huyu bwana mzee.
Salamu alaikum.
Wa usalama wakati.
Kwa majina anaitwa Yasin Hassan Msati.
Aya, bwana, mbona unapiga ngumi za chembe? Endelea bwana Msati.
Kiarabu panaitwa maskani.
Maskani. Asante bwana, amepata bwana. Bwana, au tukunjue. Bwana ananua ndoo zote hizi. Bwana msogezee huko.
Asante sana. Naam, swali la pili.
Swali la pili. Swali la pili. Kwenye aya hiyo, kwenye jina hilo linawahusu watu wa nchi fulani. Ilikuwa nchi gani?
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja kae sawa.
Kwa usalama tokatu.
Naitwa Muhammad Asmani Mpili.
Ndio.
Hiyo nchi inaitwa Saba.
Nchi ya saba. Asante bana. Amepata bana. Amepata bana. Na saba ipo katika nchi gani nyingine?
Nimesahau ila kumbuka ya 15 tu.
Asante, asante. Amepata bana. Nakupa upendeleo, toa swali jepesi jepesi. Wewe unasema zaidi sirudi.
Haya basi. Wewe na mimi mwenyekiti tunaruhusu niulize?
Uliza.
Sawa. Kwa kuwa Sheikh amezungumzia kuhusiana na masuala ya ndoa zaidi, na ulizungumza mwanzoni kwa vijana sasa hivi akimuona tu mtu mwenyewe anamuona barabarani, anaenda anamchumbia mwenyewe, anaoa mwenyewe bila kushirikisha watu wazima na ambao wamepitia katika mambo hayo ya ndoa. Sasa kwa mujibu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ni mambo gani ambayo mwanamke huolewa nayo? Sijui kama swali nitakuwa nimetengeza vizuri Sheikh.
Kitu cha kwanza kinachotakiwa kukiangalia, kwanza nasaba yake, dini yake, mali yake, pamoja na uzuri wake.
Taki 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 takbir. Umepatia bana. Lete mpunga wetu. Lete mpunga wetu bana. Ah! Bana eh. Yaani wewe ulikuwa unajua kama leo kuna leo ulikuwa unajua kama kuna mkono huko rafiki yangu? Eh? Angalia bana, kitabu kisiongezeke hicho.
Session yetu ya maswali kutoka kwa Sheikh kwenda kwa ndugu zangu hapa katika kijiwe hiki cha Mbagala Zakhem hapa, ndivyo ambavyo inavyokamilika, na muda nao si rafiki sana, muda umekwenda sana, na nitoe nafasi hii kwa Sheikh kwa ajili ya kumalizia kabla ya kumpa mwenyekiti kutufungia kikao chetu cha siku hii ya leo. Sheikh, karibu sana.
Asante sana. Mimi nawashukuru sana wallahi wakazi wa hapa kushirikiana pamoja nasi kusikiliza mawili matatu. Allah alipe kila la kheri, lakini hiki kazi kiendelee. Sio jobless. Mimi sipendi kusema jobless. Jobless maana yake ni watu wasiokuwa na kazi, sio? Ninyi mnazo kazi. Sasa hiki kazi kiendelee, lakini kifuate taratibu za sheria ambazo mnafundishana, mnakumbushana. Mtu akitoka hapa toke kwamba ana mawazo mazuri ya kwenda kusimamia familia zake. Siku nyingine tukiwaomba inshallah tuwe pamoja nasi inshallah. Kishki TV tunawapenda sana. Asanteni sana.
Da, shukrani nasi hapa wa Mbagala Zakhem Mgahawa tunashukuru kwa kufika kwenu. Kishki TV tunawaomba Allah akiwawezesha wakati mwingine muje tukae nanyi tuongee kama tulivyoongea leo, kwa kuwa Sheikh Shawali Msati ametupatia majambo ambayo ni makubwa na mengi ambayo ndani ya jamii zetu ndio yapo na ni makubwa zaidi, kwa sababu siku hizi tunaoana kupitia Facebook, Twitter, WhatsApp na mambo kama hayo. Mtu akimwona mule mwanamke kajiremba, basi akiongea naye kwa simu hiyo hiyo tayari anafikia kwenye kuoa, na hii ndio inasababisha ndoa nyingi zinavunjika kwa sasa. Pia ujumbe wa shehe wa mwisho hapa ni kwamba ni sahihi kabisa kwamba shehe ambaye anasimamia ndoa awe anatoka katika eneo ambalo ndoa inafungishwa. Hii itasaidia kujua mtoto huyu ni baba yake mzazi ambaye anamuozesha hapa au si baba yake mzazi, au je ndio hivyo ana ujauzito, mienendo yake itajulikana. Lakini kwa kuchukua shehe kutoka ulikotoka, unatoka Dar es Salaam unaenda kuoa Kisiju, shehe unatoka naye Dar es Salaam, hii inakuwa ngumu, na ndio maana mara nyingi ndoa zetu zinayumba. Tunawashukuru sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kuwa na kazi njema na kututembelea tena kwa siku nyingine. Alhamdulillah.
Kwa kuwa ni kazi cha kheri, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Allahumma hadina bihudaka wala tuwalina siwaka. E Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi zilizopo, tunakuomba sote tuko hapa tusamee madhambi yetu, utufanyie wepesi mambo yetu, utupe riziki njema sisi na watoto wetu, utuongozee familia zetu katika njia inayonyoka, utuepushe na maradhi makubwa na madogo, utusamee sisi na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, utupe amani katika nchi yetu, amani ambayo yenye kudumu mpaka siku ya Kiyama. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na mtazamaji wa Kishki TV, ndivyo hivyo kipindi chetu cha hii leo Mobile Sheikh kinakamilika hapa katika eneo la Zakhem Gahawa kwa Sheikh Shawal Msati kukamilisha mada yake ambayo ilikuwa ikizungumzia kuhusiana na changamoto za ndoa na namna gani ambavyo wanaume wanakwenda kuzitatua, lakini pia na maswali ambayo yametolewa kwake, lakini pia vile vile na maswali ambayo ameyapeleka kwa waumini na Waislamu waliokuwepo hapa katika kijiwe hiki. Mimi naitwa Khalid Omar, kwa niaba ya wenzangu ambao wanashirikiana nao kuletea matangazo haya, Yasin Buko, shukran sana kwake, lakini pia shukran kwa Abdul Karim pamoja naye Mohamed Ghabesh. Tuandikie katika comments wapi ungependa tufike katika kijiwe chako kilichopo eneo lolote lile, kwani sisi tutafika na tutakuja na shekhe yoyote kwa ajili ya kupatia ukumbusho ambao utakuwepo hapo. Sisi ni Nuru ya Dini Yako.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.